Karibu kwenye chaneli yako pendwa ya Mtoto Media. Kuwa wa kwanza kupata video zetu, tafadhali bonyeza alama subscribe chini ya video yako, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea hapo mbele. Asante sana.
Mambo vipi, ni aje mtazamaji wa Mtoto Media? Kama ni mara yako ya kwanza kutazama video hapa, hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Ni kwamba Tanasha baada ya kufika kule South Sudan, tumeweza kuona baadhi ya picha ambazo na pia video, sio picha, kumradhi, ni video zikimuonyesha akiwa na enjoy bata kule South Sudan. Sasa basi ni kwamba wakati anaelekea kule South Sudan, wengi tulikuwa tunashangaa kwamba ameweza kupata show na in fact show hiyo maana yake ni kwamba itamsaidia Tanasha Donna Oketch kuhakikisha kabisa kwamba anafikia ndoto zake. Na kiufupi ni kwamba kwa wasanii wachanga kama yeye Tanasha Donna Oketch ni kwamba ameweza kupata bahati kubwa sana. Kwanza kabla hata hajaenda kule South Sudan, kuna vitu ambavyo vimeweza kumpa credit kubwa sana kwa wale wana Sudan, na ni watu ambao inaonekana kabisa kwamba ni naweza kusema kwamba ni mashabiki zake wakubwa sana na wanafuatilia kazi zake kila siku. Kwa hiyo ni kwamba the way ambavyo anafanya kazi zake Tanasha Donna Oketch ni kitu ambacho kinaonekana kabisa kwamba anajua nini ambacho anakifanya, na kiufupi ni kwamba ameweza kufika kule na tumeona ameweza kuonyeshwa sehemu ambako wanyama wanakaa kama swala, lakini pia tunaona kama tumbili, nyani na imani, lakini pia tunaona bata mzinga, lakini akasema kwamba there is a wall antelope up in here, kwamba kuna antelope au sio? Yule ni swala mwitu. Kwa hiyo ni kwamba yupo pale. Kwa hiyo ameweza kufurahia mandhari aliyokutana nayo. Maana yake ni kwamba ni bata la aina yake, kwa sababu wanakwambia siku zote hakuna kitu muhimu katika maisha ya binadamu kama kuweza kuwa na furaha na kwenda sehemu ambazo zinaweza kukufanya ujisikie huru sana. Na kingine ni kwamba hizi ndio sehemu ambazo Tanasha Donna Oketch anafurahia, kwa sababu tunajua wengine mpaka kuja kuona antelope ni mpaka tuende katika national park, au si nazungumzia mbuga za wanyama kuona au bata mzinga, lakini pia kuna wanyama wengine wadogo wadogo ambao wanapatikana katika hii hoteli ya Palm Africa Hotel. Kwa hiyo hii ni hoteli ambayo Tanasha amefikia na ameweza kuonyesha chumba, au sio, ni 5 star hotel. Kwa hiyo iko pale Juba na South Sudan. Kwa hiyo pale kaenda kwa kazi moja tu, kuweza kuhakikisha kabisa kwamba anafanya show ya aina yake. Na katika show ambayo hii inaelekea ni kwamba tunaona kuna rekodi ambazo zimeweza kumbeba Tanasha Donna Oketch mpaka kufikia pale. Kwanza aliweza kufanya collab na wa Nigeria. Wa Nigeria ndio walioweza kuhakikisha kabisa kwamba wanampa platform. Na kiufupi baada ya kufika kule Nigeria tunaona ameweza kupata connection, na haijajulikana ni nani ambaye anampatia connection huko nyuma ya carpet, au sio? Ni nani ambaye anampa zile package za mbili tatu ambazo zinamfanya Tanasha Donna Oketch kuweza kufanya collab na wa Nigeria. Wengi walisema, waliweza kumtaja Diamond kwamba inawezekana ndiye amesababisha mpaka Tanasha Donna Oketch kuweza kupata connection kutoka kwa Nigeria. Lakini kingine ni kwamba kuna kitu ambacho kinajificha. Ni nani yuko behind ya Tanasha Donna Oketch ambaye anampatia deals kama hizi? Na tunajua kabisa kwamba wiki hii ya leo ni tarehe 4 ambapo usiku atakuwepo pale na special appearance katika Palm Africa Hotel, na wiki ijayo tarehe 8 Diamond atakuwa kule Atlanta. Na Diamond kuelekea kule Atlanta maana yake ni kwamba naye pia anaelekea kufanya show katika miji miwili. Tanasha anaenda kufanya show katika mji mmoja tu South Sudan, na baada ya hapo atarejea nchini Kenya. Kwa Diamond anapiga pale Atlanta tarehe 8, baada ya hapo ataelekea Washington DC, national ya ni capital city ya United States of America. Kwa hiyo atakuwa pale katika makao makuu ya serikali ya Marekani na mji mkuu wa Marekani. Kwa hiyo maana yake ni kwamba Diamond naye pia amepata sehemu nyingine. Kwa hiyo kitu kama hichi kinaashiria kabisa kwamba kutakuwa kuna bond au kutakuwa kuna mahusiano fulani kati ya Diamond pamoja na Tanasha Donna Oketch. Tuachane na hilo.
Yeye Tanasha alituambia kabisa kwamba hawezi kujilinganisha na watu ambao wameweza kufanya kazi zaidi ya miaka 10, au sio? Kwamba yeye ni kwamba hawezi kujilinganisha na mtu ambaye ameweza career yake ya muziki ni zaidi ya miaka 10. Ujumbe anaandika hivi: stop comparing yourself to people who started 10 years before you. Focus on your own journey. Au sio? Kwa hiyo unatakiwa ufocus kwenye your own journey. Maana yake katika safari yako ya maisha unatakiwa ufocus na safari yako mwenyewe, au sio? Na katika safari yako maana yake ni kwamba inatakiwa uhakikishe kabisa kwamba unafanya vitu ambavyo unahisi kabisa kwamba unaweza kuvifanya, kwa sababu tunajua kabisa kwamba vitu ambavyo vinaendelea sasa hivi ni kwamba Tanashadonna Oketch anajitahidi kuweza kujitutumua na kuweza kufika katika malengo ambayo amejipangia. Na ni wasanii wachache sana na wachanga ambao wameweza kufikia katika lengo alilofikia Tanasha. Mfano tunachukua tu mfano tu wa jamani wa kawaida, ameweza kuweka katika bango la Times Square pale Marekani, New York. Yeah, ni moja ya mafanikio ambayo ameweza kuyapata Tanashadonna Oketch. Na in fact ni kwamba kuwekwa katika lile bango la Times Square imeweza kumpa platform kubwa sana. Imeweza kumpa platform kubwa sana, na platform hiyo imeweza kuweza kumpa heshima kubwa sana. 254 imeweza kumpa heshima sana East Africa, imeweza kumpa heshima sana na hata kwa mashabiki zake ambao wanafuatilia kazi zake. Kwa hiyo wanapomuita na kufanya naye show, manake wanahakikisha wanampa kila kitu anachokitaka kwa sababu ni international artist. Na kuwa international artist inatakiwa uhakikishe kabisa kwamba kuna vitu ambavyo vinatokea, au sio? Kuwa international artist sio masiara, inabidi upambane kweli kweli, kwa sababu sio kazi ya lele mama. Kufanya kazi na Bad Boy Teams kutokea pale nchini Nigeria, kwa hiyo inabidi uweze kuhakikisha kabisa kwamba unajua unafanya collab ya aina gani. Na kitu kizuri ni kwamba kufanya kazi na Nigeria imeonekana kuwa naweza kusema kwamba ni daraja mafanikio kwa wasanii wengi sana hapa East Africa, ikiwemo kwa Tanashadonna Oketch. Kwa hiyo kuweza kuvuka boda kuelekea kule Afrika Magharibi imeweza kumpa platform kubwa sana. Kwa hiyo naweza kusema kwamba mafanikio aliyopata ni ya muda mfupi, lakini ni mafanikio makubwa sana, kwa sababu hata kabla ya Zuchu hajaanza muziki, Tanasha huyu hapa. Kwa hiyo Zuchu amemkuta na Tanasha kwenye game. Kwa hiyo tunaona Zuchu naye pia kuna maconcert ambayo anayaandaa, kuna hivi, kuna hiki, kuna hiki. Naye pia anajitahidi. Lakini ukiangalia kwa Tanashadonna Oketch ameanza kabla ya Zuchu. Lakini Zuchu ameenda mbali sana kwa sababu ya record label ambayo imeonekana kumbeba. Kwa hiyo hakikisha tu unadondosha maoni yako, lakini pia usisahau kusubscribe, niambie bata la Tanashadonna Oketch kule Juba unalionaje? Unalionaje bata lake kule Juba, South Sudan? Dondosha maoni yako, lakini pia usisahau kusubscribe, share, like na kucomment ndani ya Mtoto Media.